Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limemthibitisha Daktari Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Wabunge waliopiga kura ni 363 na wote walipiga kura ndio na hakuna kura iliyoharibika. Baada ya kuthibitishwa na bunge kwa 100%, msafara wa makamu wa rais mteule Daktari Philip Mpango uliondoka katika uwanja wa bunge la Dodoma akiwa amebebwa na gari rasmi la makamu wa rais na kuthibitisha kwamba yeye ndiye makamu wa rais, anangojea tu kula kiapo na aanze kazi rasmi kama makamu wa rais, ikiwa leo ni tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2021. Na hapa tunajifunza kwamba usimdharau mtu siku zote. Saa zingine hata ujifanye mjinga, uishi vizuri na watu kwa kujishusha, maanake huwezi jua nani atakuja kuwa bosi yako, nani atakuja kukusaidia maisha yako mbele. Na ukiangalia mfano wa Daktari Philip Mpango, aliondoka nyumbani kwake akiwa waziri na amerudi akiwa makamu wa rais. Na vile vile pia alitoka nyumbani akiwa kwamba alikuwa chini ya waziri mkuu, lakini leo anatoka bungeni Dodoma akiwa juu ya waziri mkuu. Tunamtakia kila laheri Daktari Philip Mpango katika uteuzi wake na katika kazi yake. Mwenyezi Mungu amuongoze, ampe subra na ampe unyenyekevu kuifanya kazi hiyo.